Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru sana kwa kweli kwa kupata fursa ili niweze kuchangia wizara yetu ya TAMISEMI lakini pamoja na wizara ya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo machache sana. La kwanza ni kuhusiana na ujenzi wa stendi la jiji la Arusha, na bahati nzuri toka nimekuwa mbunge nimeweza kuuliza maswali mara tatu yanahusiana na ujenzi wa stendi hii. Swali la kwanza niuliza tarehe 14 mwezi wa 4 2021, nikauliza tena tarehe 4 mwezi wa 9 2023 na tarehe 31 mwezi wa 10 2024. Kabla sijasema maneno yangu, nilikuwa natamani nisome majibu ya serikali kuhusiana na ujenzi wa stendi hiyo. Kwa upande wa tarehe 14 mwezi wa 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali yalikuwa yanasema, naomba niyanukuu kutokana na Hansard tuliokuwa nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri Jiji la Arusha imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari 30 katika eneo la stendi mpya itakayojengwa. Itazingatia pia mahitaji ya wafanyabiashara wadogo kama machinga, stendi ya teksi, pikipiki, bajaji, ofisi za polisi, usalama barabarani na maeneo ya huduma mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi inayoendelea sasa ni taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri atakayefanya upembuzi yakinifu wa mradi huo. Mradi huu wa ujenzi wa stendi ya kisasa jiji la Arusha utajumuishwa kwenye mradi wa uboreshaji wa miundombinu, yaani Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness Tactic, utakaotekelezwa kwenye halmashauri 45 za majiji, manispaa na miji nchini, ambapo serikali itaendelea na majadiliano na Benki ya Dunia. Haya yalikuwa ni majibu ya serikali ya tarehe 14 mwezi wa 4 2021 ambayo ilituahidi kwamba mradi huu unakwenda kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikauliza swali tena tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023 na serikali yetu ikaweza kutupatia majibu. Majibu ya serikali yalikuwa kama ifuatavyo, naomba ninukuu pia. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mradi wa kuboresha miundombinu katika majiji, manispaa na miji, yaani TACTIC, awamu ya pili itatekeleza ujenzi wa stendi kuu ya kisasa ya mabasi katika eneo la Bondeni City, masoko mawili pamoja na bustani moja ya mapumziko kwa lengo la kuboresha huduma za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa jiji la Arusha na maeneo jirani. Mheshimiwa Spika, kazi ya usanifu imekamilika na taratibu za ununuzi kwa ajili ya kumpata mzabuni zinatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2023. Baada ya taratibu hizo kukamilika, utekelezaji wa ujenzi kwenye maeneo yaliyoainishwa utaanza. Yaani Disemba 2023 taratibu zitakamilika na ujenzi wa stendi utaanza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la nyongeza pia serikali iliweza kutujibu, naomba ninukuu pia. Mheshimiwa Spika, kwanza lini tunatangaza tenda hiyo? Kama nilivyosema, tupo kwenye hatua za utaratibu wa manunuzi na siwezi kuwa certain sana kusema lini serikali, lakini tunahakikisha tu kwamba by Disemba mwaka huu, yani mwaka 2023, tutakuwa tumekamilisha taratibu zote za manunuzi na mkandarasi kwenda site kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Spika, pili, naomba hii ya pili niache sababu haihusiani na stendi. Nikaja tena nikauliza mara ya tatu tarehe 31 Oktoba mwaka 2024. Naomba pia nisome majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeshafanya upembuzi yakinifu, ilifanya 2023 ikamaliza, ikatuahidi mkandarasi, mpaka leo hajafika, lakini hatujibu tena hapa. Mheshimiwa Spika, serikali imeshafanya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na usanifu wa kimazingira katika eneo la Bondeni City. Zabuni ya ujenzi wa stendi hii ikatangazwa tarehe 19 Januari 2024, yani mwaka jana, kupitia mfumo wa NeST, na hatua iliyofikiwa ni ya upekuzi, yani due diligence, kwa makandarasi waliopendekezwa ili zabuni itolewe kwa mkandarasi atakayekidhi vigezo kwa utekelezaji. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mpango uliopo, tathmini ya mradi imefanyika na kukamilika Julai 2024. Hatua ya kusaini mkataba itafanyika na ujenzi unatarajiwa kuanza ifikapo Januari 25. Na kwenye swali la nyongeza wakatujibu tena, naomba ninukuu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna uhitaji mkubwa wa stendi ya kisasa katika jiji la Arusha, eneo la Bondeni City, na tayari serikali imeshatangaza zabuni na imeshapata mkandarasi ambao waliomba. Hatua iliyopo sasa ni ya kufanya uhakiki wa maana Kwa maana ya due diligence. Naomba tu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwamba mpango wa serikali ni kuanza ujenzi mapema iwezekanavyo Januari 2025 na mkataba utasainiwa wakati wowote kati ya Novemba na Disemba mwaka huu 2024. Majibu yako mengi, naomba niishie hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niiulize serikali. Desemba 23 imepita, Januari 25 imepita, leo tuko Februari. Ukienda pale Arusha eneo la Bondeni City, ardhi ipo eka 30, hati ipo. Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa ya kutuletea mradi wa TACTIC ili stendi iweze kujengwa katika eneo hile. Sasa hawa wataalamu wanaohusika na taratibu za manunuzi, kumpata mkandarasi ili aweze kwenda site, watuambie tatizo lao ni nini? Na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ambaye sisi hatuna mashaka na usimamizi wake. Nataka tujue kwamba mbona katika halmashauri nyingine na majiji mengine tenda zimetangazwa, wakandarasi wamepatikana, kuna changamoto gani kwenye jiji la Arusha? Na kama kuna mtu anakwamisha, analeta uzembe, kwa nini serikali haichukui hatua? Kwa sababu ile jiji la kimataifa, rais kafanya kazi kubwa, kaleta pale Royal Tour, utalii sasa hivi bodi katika mahali pake. Rais kafanya kazi kubwa, ameleta pale wageni, mikutano kila siku, mji umechangamka. Ni aibu kutokuwa na stendi ya kisasa. Kwa hiyo naomba serikali ituambie katika haya majibu matatu alionipatia hapa bungeni, lipi ni jibu la serikali ili niweze kulichukua niweze kuwapelekea wananchi wenzangu katika jimbo la Arusha mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo.